Unaweza kuniambia kwa nini leo umewahi kurudi?
Wewe tena. Kabla sijakujibu swali lako, naomba uniambie, umefurahi ujio wangu au umechukia?
Kabla tujafika mbali.
Nini tena?
Achana na mimi. Umeniletea ndimu au udongo?
Shaumana. Kwa nini uniagiza mke wangu lakini?
Mimi sijui hata nichagua kitu gani mimi hapa duniani. Hivi mwanaume kweli hujui majukumu yako mpaka uambiwe jamani?
Tumefikia huko tena mke wangu. Mimi sio mwanaume tena. Kwa sababu ya ndimu na udongo kuna sababu nyingine.
Haya, nikuulize umekuja kufanya nini? Nimekwambia ni shida ya kukuona. Umeleta tu miguu yako mirefu hiyo.
Yaani mwanamke una visa wewe. Ningerudi na udongo hapa, ungesema hutaki udongo unataka ndimu. Mara vitumbua, mara sijui nini.
Sasa sikiliza, fanya kaniletee vitu unavyotaka. Kaniletee ndimu, udongo,
Ah, kaka.
Huyo.
Niambie ndugu yangu.
Salama, shikamoo.
kumekucha.
Usalama upo?
Ah, usalama upo.
Ah, shemu kama semu lenyewe hizo hizo hizo.
Karibu sana.
Bwana, hebu niondokeage mimi hapa.
Kumekucha. Ah! Hii kubwa hii.
Ha.
Hii.
Mwanaume, usoka kwenu ukatulia.
Niambie.
Asubuhi asubuhi kuna vijumba vya watu. Haya, umefuata nini?
Mke wangu, sio vizuri hiyo. Tabia gani hiyo? Mgeni kaja kutembelea unampokea hivyo?
Ah! Hey, kushakucha. Hapa kushakucha tayari.
Sikia ndugu yangu.
Sio sikia hizi dharau. Yaani mimi natukanwa mbele yako.
Nisikilize basi kwanza.
Ah. Mimi sijapenda. Hii. Na umefurahi kabisa?
Kaka. Nisikize mimi.
Sio kaka, wewe umefurahi mimi kutukanwa hapa. Ina maana mimi kosa langu kuja kuwasalimia, si ndio?
Sawa, nisikize mimi basi kwanza. Mke wangu, umi kaka yangu kaja kutembelea.
Ha!
Kwa mpokee tusalimiane kwanza, ndio mwingine atafuata. Hata salamu.
Shanchanganya kwa. Au mimi kosa langu kuja hapa kuja kuwasalimia, si ndio? Ndio kosa langu.
Ndio maana nakwambia nisikilize kaka.
Ah, hii mama lazima niende nikamwambie.
Mke wangu.
Hii. Ah, hii nenda kumwambia mama.
Mango nisikie. Niache kwanza. Antia joto. Sikiliza, hivyo vikao vya kusalimiana kwa mama yenu. Sitaki kumuona kwangu.
Nakwambiaje hii nenda kumwambia mama.
Subiri kaka, asa mambo ya mama hapa anaingiaje?
Yaani nenda kumwambia mama, sio subiri nini? Nini? Yanaingiliaje? Mimi si mamangu. Wewe yule nani wako? Mamangu mimi nani wako?
Mama yangu huyu mkwe wake
Wewe nani wake? Aya, mimi nafanya hivyo unapenda? Au mama atapenda ninachokifanyia hivi?
mimi sipendi, ndio maana nakwambia nisikize mimi basi kwanza.
Sasa naenda kumwambia mama kila kitu. Nimekuja hapa mnaanza kunifukuza. Tena wewe unaonekana umepanga, wewe na huyu mkeo mmepanga.
Naomba tusalimiane vizuri, mpokee mgeni vizuri.
Mango, tatizo sio mimi.
Hizi dharau hizi.
Mtoto. Naingia ndani. Nikitoka.
Ubavu wake. Kumbe.
Sitaki kumuona.
Mke wangu.
Ndio nishasema.
Makubwa yamekuwa hayo kabisa na kufukuzwa.
Sikiliza basi ndugu yangu.
Ina maana tena ni pia singi.
Sasa amna, ndani nitaingia. Umesikia mke wangu? Huyu ni ndugu yangu kaja kutusalimia. Kwa hiyo hata kutusalimia hata jioni au kesho, kesho kutwa, wiki au wiki mbili anaweza kakaa hapa.
Ah!
After anaondoka.
Tatizo sio mimi. Ni mtoto ndo amtaki. Nikitoka sitaki nimkute huyo. Nishasema.
Hivi kuna mtoto kweli
Oh.
hizi dharau hizi.
Umesikia kaka?
Ah, hizi dharau.
Nisikilize basi kaka.
Sio sikiliza, mimi natukanwa mbele yako.
Sasa si unisikilize.
Mpaka kofi napigwa. Mtoto gani ambaye hatamtaki babake? Mtoto gani? Ni mtoto design gani ambaye babake akimwona tu anatakulia? Nani? Yupi kwanza? Wewe babako mpendi?
Ndio yule pale wa kwanza. Subiri nisikize ndugu.
Ah, wa kwanza si ndio?
Nisikize basi kwanza. Ile pale ni mimba ndio inamsumbua. So yeye yule.
Ah, hizi dharau hizi. Hizi dharau. Hizi dharau.
Kaka subiri. Kaka subiri basi kwanza. Oh, mimi naongea naye mwanangu, yeye naisha mwanangu. Na no kuondoka kaka.
Chana mimi washanchanganya kwanza.
Wewe nisikilize mwanangu, haya naisha.
Ha, mimi nimekuja kabisa, nimekuja kwa mdogo wangu afu mnakuja kuleta mambo ya nani ya kifalafala.
Wewe
Sasa nasemaje? Hapa siondoki. Hapa siondoki hapa. Yaani papa kitanda mtanipa tu. Pumbavu zenu. Hivi vipi mnachukulia baridi baridi hapa? Fala nini?
kwa kitendo kilichotokea pale asubuhi. Unajua mke wangu katukosea sana. Pili kakukosea sana ndugu yangu. Kwa
Sababu naelewa ile hali yake ndio inampelekesha mpaka kwa vile. Yule sio yeye brother. Kwa hiyo naomba nimwombee msamaha au tunaomba tuombe msamaha kwa niaba yake pia.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Kwa situation ambayo imetokea hapo before, kwa upande wangu mimi sijapenda. Sijapenda, sijapenda mpaka sijapenda tena. Sijui umeelewa?
Mimi nakuelewa.
Cha kwanza ni kwa sababu yani cha kwanza nimedharauliwa. Sikupewa heshima kama kaka. Sijui umenielewa? Kufika na kufika tu. Napelekwa kwa design ile.
Brother, naposema kwamba ametukosea, sio kwamba kile kitendo kimekuuma peke yako. Hata mimi pia kanikosea.
Wewe unaonekana umefurahi. Tena umefurahi kiasi ambacho mmekaa wewe na mkeo na kuzungumza kwamba kaka anakuja. Kwa kama kaka anakuja hapa tumezea ugali. Si ndio? Mimi ndio nimekosewa kwenye hili tatizo, mimi ndio nimekosewa, sio wewe.
Hapana brother, unajua mimi naamini kabisa ile hali yake ndio inampelekea mpaka kwa vile. Yule sio yeye. Umekuja mara ngapi hapa nyumbani tunakupokea vizuri bro? Iweje iwe leo? Kwa nini leo?
Oh, ni mimba si ndio?
Yeah.
Mimba si ya kwako? Kwa nini hiyo mimba sikushukie mpaka nichukie mimi?
Ndio ya kwangu.
Ina maana kama ni kitu nyinyi mmekipanga kwamba blaza asije hapa, kija hapa maana tumalizia ugali. Si ndio?
Hapana brother,
Sio, hapana, ndivyo inavyoonekana.
brother,
Nini?
mtu anapokuwa kwenye hali ile anaweza akafanya kitu chochote. Wewe unajua mimi mangapi nayapitia humu ndani?
Hiyo mimi haijalishi kama unapitia vitu ngapi. Hiyo mimi sijui kabisa. Ila ninachokijua mimi ni kwamba nyinyi mmenizalilisha. Na kabisa wewe na mkeo wote nyinyi hamnipendi. Na hili nakwenda kumwambia mpaka mama. Mimi nakwambia.
Ila sawa. Tufanye, naomba unisamehe mimi. Naomba pia umsamehe mke wangu.
Sio kama nikusamehe. Mimi kosa langu mimi nikuja hapa nyumbani kwenu. Kwa sababu mimi nimetoka nyumbani huko, najua kabisa nakuja kwa mdogo wangu.
Hapana.
Kwa mdogo wangu mimi ni kwangu. Sijui umeelewa?
Ni kweli ni kwako, ila pia naweza nikakukumbusha kitu kimoja. Mimi napitia madhila makubwa sana humu ndani. Ila siwezi kumwacha kwa sababu ni mke wangu. Cha pili hali yake. Kuna namchukulia kutokana na hali yake bro. Ila angekuwa mtu mwingine nisingeweza kukaa naye. Lakini ni mke wangu ndio maana navumilia vitu vyote anavyonifanyia. Kuna vitu vingine vya siri vya ndani siwezi kukwambia brother. Brother, nakuomba tumchukue kutokana na hali yake aliyokuwa nayo, tuishi naye jinsi anavyotaka yeye.
Nimetoka nyumbani. Nimekuja kwa mdogo wangu. Sijui umeelewa? Kwa mdogo wangu mimi ni kwangu.
Ndio bro, sawa.
Sawa? Natakiwa nipokelewe kama baba pia. Sijui umeelewa?
Nakuelewa bro.
Sasa inawezekana nakuja hapa kwambia tio sijui mimba, sijui mimba, mimba inahusiana na nini?
Brother, ndio maana nakwambia umekuja mara ngapi hapa nyumbani na kupokea vizuri. Kwa nini iwe leo? Inabidi tuelewe kwamba ile shida ndio inamsumbua, sio yeye yule.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila next time ukija kujirudia hii, sintokuja kukanyaga tena hapa nyumbani kwako.
Usinifanyie hivyo bana brother.
Sio sikufanyia hivyo nakwambia. Never, yani mguu wangu mimi hutouona.
Sawa bro. Mimi nafurahi sana kama umetusamehe.
Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa.
Haya ndo mambo yanayohitajika. Huyo atakaa sawa tu, mtu mmoja hawezi kutusumbua sisi vichwa vyetu wote wawili.
Sawa.
Inakuwaje?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Poa, basi mimi ngoja nipo ndani muangalie angalie maji kuna pika pika hapo. Na sijui vitu ashaika sawa.
Basi sawa, haina shida.
Haya bana.
Ndugu yangu, yaani wewe, yaani jinsi ulivyo. Nakupa ujio mchezo wa utoto. Kaka nya nawisha, nachukua maji bila kunawisha.
Ushaanza na masiala. Ni leo. Yaani kwa muda wote tuliokaa huu mpaka sasa hivi hujanicharura. Ah, nakupa hongera zako. Hongera mke wangu. Alafu leo sasa sitaki kutoka, leo nipo na wewe mpaka jioni. Sitoki leo.
Hivyo mwanaume una akili kweli wewe? Yaani wakati wanaume wenzako wapo huko wanapambana watafute hela, wana haso wapate hela za kujengea magorofa, wawajengea wake zao waishi vizuri. Wewe uko hapa unajisifia kushinda nyumbani. Hivi wewe ni mwanaume Au ni matatizo? Mbona sikuelewi?
Sasa mke wangu, nikienda kazini shida, simu kibao. Oh, njoo nyumbani, njoo nyumbani, njoo nyumbani. Nikikaa nyumbani tena shida, nenda kazini. Nielewe kipi sasa?
Nikuulize. Unashinda hapa nyumbani. Haya, kuna kitu gani umenipa? Au kitu gani cha maana unafanya ulipokaa hapa nyumbani leo siku nzima?
Anasema unataka nini nikakuletea?
Sura lake baya. Mimi hata sijui jana mimi nilisingiziwa, sijui ni la kwangu. Sijui nilifungashiwa kwenye kiroba, Mungu wangu. Yesu, sijui likoje. Tuache hayo. Ndugu yako.
Kafanya nini tena?
Unajua naongelea nini?
Unajua mke wangu, mimi nashindwa kuelewa kabisa na kufuja hilo swala.
Hivi hii nyumba ulijenga kwa sababu ya familia yako au kwa ajili ya kwetu?
Hivi mke wangu, nikuulize swali moja. Ni hii mimba au kuna swala lingine?
Yule na mtoto. Hivi wewe unaona yule ndugu yako alivyo? Mtu mwenyewe anatisha, madevu kama sokwe sio sokwe, nyani sio nyani. Yaani mtoto mwenyewe akimwona hivi anajisikia kuogopa, anatetemeka. Ufikiri hilo. Mtoto ndo amtaki. Hivi niongee vipi ndo utaelewa wewe?
Sasa mke wangu anaposema hivyo, kwa nini mara ya kwanza kuja? Ndio maana nakwambia unatafuta visingizio, shida sio mtoto. Hivyo ni visingizio ambavyo unavitafuta ili tu upate sababu.
Ndio nishasema sasa. Utachagua wewe. Niondoke mimi umoe huyo ndugu yako uishi naye.
Kwa hiyo mke wangu umeamua kunitukana. Unanitusi, si ndio? Sasa naongea kama mwanaume, naongea kama mume wako. Hapa nyumbani brother haondoki na ataishi hapa mpaka utakapojifungua ndo anaondoka.
Hebu nipishe kidogo basi, unanibana.
Sawa, nakupisha, lakini ndo nakwambia hawezi kuondoka.
Wewe umeongea kama mwanaume.
Nimeongea kama mwanaume na nimeongea kama mume wako.
Na mimi naongea kama mwanamke na naongea kama mke wako. Ndugu yako hapa sitaki kumuona na anaondoka. Atake au hataki.
Sikiliza nikwambie. Haondoki, utake, usitake, haondoki na yupo mpaka useme basi.
Hivyo ukoje? Wewe wamekuloga au?
Hivyo hivyo.
Hivyo unajielewa wewe lakini. Nile viazi tu. Mamangu kaniletea mwenyewe. Ila mamangu ananipenda, sijui hata niwahi kuelewa. Ya nini? Wewe mbwa. Yaani wewe pamoja na kuongea kote, kumbe hukunielewa eh?
Hebu rudia tena. Maana sijakusikia, maji yalikuwa yanapiga makelele.
Ina maana vile vyote nilivyoongea wewe hujaelewa eh? Wewe unajielewa kweli wewe? Hivi mara ngapi nimekwambia sikutaki hapa kwangu? Una shida gani? Kung'ang'ania kwenye nyumba za watu. Haukai kwenu ukatulia. Nishakwambia hapa sikutaki kwangu.
Hapa kwako? Hapa kwa kwetu sisi au kwako wewe?
Hivi mwanaume, ngoja kwanza naona kama
Leo alizipasuka. Haya.
sijui hata nijichanganya na nini. Wewe kubwa jibaba jitu zima unang'ang'ania kwa mdogo wako ana chumba kimoja. Huoni hata aibu wewe?
Ushamaliza kuongea?
Sasa nimeweza usiniambie mimi kama hivyo.
Sasa nakwambiaje? Hivyo ninavyojiona mimi ndivyo ninavyojiona jiona hivyo hivyo. Sasa wewe sijajua mwenzangu unanionaje. Kwa mdogo wangu ni kwangu mimi. Sasa wewe unafanya nini?
Usiniambie mimi kama hivyo.
Wa nini?
Nitakuvuruga.
Unataka kunivuruga iweje? Nini?
Ukoje?
Nikoje nini? Wewe unataka mimi niwe vipi? Nikuzoee ukoje? Kwa sababu sasa shemeji mimi nimjua mimi. Wewe kungua tuko na baridi hapo. Wewe vipi?
Hodi hapa jamani.
Huyo.
Haya, vipi tena?
Afadhali mama kwanza umekuja.
Visu kulikoni?
Huyo visu.
Shida nini?
Mwanao tangia mimi nimeingia katika hii nyumba sina hata amani, amani sina kabisa. Tangia nilipokuja mimi nasemwa na simwanga, muda mwingine mimi chakula sipati kwa ajili ya huyu mwanao.
Nataka nikuulize kwanza, ishi hapa kwa unavyosema unasimangwa kula upate hapa kwako.
Jamani. Sasa mimi simekuja kwa mdogo wangu. Ndoo yangu mama ina maji hapa nimalizie kuna.
Niambie mwanangu, shida nini?
Mama. Wewe mwenyewe unaona tunakaa chumba kimoja.
Ndio.
Mimi na mume wangu.
Sasa yeye amekuja, hali yangu yenyewe hii hapa. Hata mtu kugeuka usiku kujiachia huwezi.
Umeona? Takafiri.
Na ukiangalia na joto hili na hali yako, unatakiwa saa nyingine hata ulale ujiachie kama ulivyo.
Ah, takafiri. Huyo si kwani mimi naona kitandani huyu? Mimi sina jikoni kule, mimi huko mimi kwenye chumba chake mimi napata nini?
Nisikilize nikwambie wewe mtoto, kuaga na akili, umesikia? Yaani wewe mtu mzima lakini mtu mzima wako hata hujielewi.
Ah, kweli akili sina mama.
Una akili.
Akili?
Na yote kwa sababu ya midevu hiyo.
Eh, easy.
Midevu imekuzidi kama mfuasi wa Yesu.
Kabisa, namtukana.
Kipindi kile ulikuwa unakuja unakaa kwa rafiki yako, hapa unakuja asubuhi au unakuja jioni, unajua kuna msosi. Saa hizi mwenzio kaondoka, kwa hiyo unategemea ulale hapa hapa.
Lakini mama, wewe mama si ulisema mwenyewe kwamba mwanangu naenda huko chukua na mashuka na nguo za kubadilisha, unafikiri mimi nitakuja kwa siku moja?
Unajiachia kabisa. Basi mimi nitakuwa chizi, nikwambie tu nenda kakae huko, chukua na mashuka kila kitu. Basi ningekwambia chukua na kanga ili ukitoka kukoga uwage unavaa.
Ah, kweli, yani hapa mimi hapa mimi sio mwezi mzima mama, mimi nimekuja lini kwani mimi hapa?
Kwa hiyo unataka umalize mwezi mzima hapa. Ndio nataka nikuulize swali. Kwa hiyo wewe na mdogo wako mnataka kuoa huyu mwanamke mmoja. Alafu jifikirie huyu mtoto watu ana hali kama hii.
Ah, mama bwana wewe bwana mama.
Hivyo unajielewa?
Mama usimtetee bure huyo mwenzako hiyo miayusho mpumbavu mwanamke huyo.
Sikiliza nikwambie kitu sasa, mimi nimekuja, wewe nyumbani.
Mama, hapa mimi siondoki.
Ushanielewa?
Hapa mimi siondoki mpaka nipate majibu yangu mama.
Hayo majibu nataka kuyasubiri ya form 2, ya form 1 ya darasa 7.
Sio fa darasa 7, sio form 4 darasa la kwanza. Mimi na majibu yangu nasubiri mpaka nipate. Nikipata tu naondoka zangu kwa sababu nimekuja huku mimi nimekuja kupata majibu yangu. Lakini hapa siondoki.
Kwa hiyo ndo mkurugenzi ukwenda kwamba kazi.
Atajua mwenyewe ila hapa mimi siondoki.
Utaondoka.
Siondoki.
Utaondoka.
Siondoki.
Utaondoka.
Siondoki.
Weusi kago bole.
Siondoki, asante.
Utaondoka. Haya, nataka nikuone kama uondoke.
Siondoki hapa. Hapa mimi siondoki. Na mwambie kabisa hapa nipo leo, kesho mpaka kesho kutwa.
Na matako yako kaa skonsi. Nenda huko. Utaondoka.
Eh, ndio nakwambia hivyo.
Ninapotoa mimi mguu wangu wewe unaondoka.
Mwambie kabisa tumeweka Magufuli, wewe mwanamke, wewe.
Jamani, nitaenda hata kwa mjumbe hapa utaondoka. Afu utanaweza nini uchongani hapa?
Sio ngania, mwambie kabisa hapa siondoki.
Utaondoka.
Hivi wewe kunifukuza mimi katika hii nyumba? Eh? Hivi ujisikia hata aibu?
Kwa natakaje?
Natakaje? Wewe huna mamlaka kunifukuza katika hii nyumba cha kwanza. Alafu hicho kitu ambacho unachokitaka kwanza kifikirie mara mbili mara mbili, baadaye kitakuja kutokea kitu gani?
Ndio nishasema sikutaki hapa kwangu.
Utanitaka tu.
Kwani lazima?
Ndio nakwambia mimi siondoki.
Sio lazima, lakini kukaa hapa sikutaki. Wewe unashinda kujiongeza. Mtu gani wewe ujiongezi?
Ndio shakwa. Sasa hapo hapa mimi siondoki. Hapa siondoki. Yaani utake usitake hapa siondoki.
Sasa unang'ang'ania hapa kwako.
Ndio wewe kwako. Yaani hizo adabu ambazo unazungumza wewe nimeanza kuzifanyia hivi tangia nipo tumbani kwa bi mkubwa.
Kwa unatakaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unatakaje?
Wewe unataka nini?
Jamani, jamani.
Unachotaka
Mama tena mama.
Shida gani kila siku?
Hivi mama.
Shida nini?
Mama, hivi kweli mimi kia nikigomana huo unaingilia kati? Kwa nini? Na kwanza unatokeaga wapi kwanza? Mimi nataka uniachie kwanza mara moja ni. Nataka nimkunje kunje kwanza.
Kwa mtoto wa mwanamume mwenzio huyo.
Mtu mwanangu kwani mimi kwa nimezoea na makunguru moja.
Kwa hiyo unaona sifa wewe kupigana na mwanamke.
Sio sifa ananikera, wewe unanikera. Mimi kila siku ananisimanga katika hii nyumba.
Kwa nini?
Kwani silishakwambia urudi nyumbani?
Mama, kwani mimi sina haki kuishi kwa mdogo wangu?
Si nilikwambia urudi nyumbani?
Sina haki ya kuishi kwa mdogo wangu? Haki hiyo ninayo, na huyo hana uwezo kunifukuza mimi hata siku moja.
Mama, hebu ona. Mimi nimekaa huku nimetulia. Nimemwacha yeye ndani ya relax. Haya, huyo kaja kunifokea.
Hivyo unaona sifa kupigana na mtoto wa kike afu anatambua huyu ana hali gani?
Mama, nataka nimuonyeshe adabu kwamba mimi sio mtu ambaye wa kudharauliwa kama ambavyo anavyofikiria. Mimi na heshima zangu.
Rudi kwenu nyumbani.
Wapi? Wapi? Kwa nini nafanya makosa kwa mdogo wangu?
Hapa kwako.
Sina haki ya kuishi kwa mdogo wangu?
Lakini tambua mwenzio ana familia.
Hata kama mimi sina familia, mimi na familia yangu mimi mwenyewe pia vile vile, japokuwa sijaoa lakini na familia yangu. Na familia yenyewe na hao pia ni moja kati ya familia yangu. Sio, unanielewa?
Kwa wewe ndo baba mwenye nyumba hii.
Hata kama sio mwenye nyumba.
Unabishana na mimi.
Asoma bishana nayo mimi nakuelekeza, ila mama, mwelekeze mwanao. Mwelekeze mwanao. Na hapa kama hata kama mimi niondoke basi ondoke mpaka nipate majibu yangu. Nikipata majibu yangu tu. Hapa mnyoni sikanyagi tena.
Hapo kwenye majibu kila siku nakuuliza. Hayo majibu ya aina gani unayotaka wewe? Nimekuuliza swali, umefanya mtihani wa darasa 7, wa darasa la 4, wa form 2, mbona sikuelewi kwenye majibu? Hutaki kuniambia majibu gani unasubiri wewe? Ya ukimwi.
Mama, hayo majibu na maana nasubiria mimi, nimeomba kazi, nikipata majibu yangu naondoka.
Kwa hiyo unaposema wanadharau wanataka kubebe na shuka.
Atajua mwenyewe.
Hebu mwanangu niambie kwani shida nini?
Mama mwenzako hata sielewi, hapana tena vurugu. Mimi nilikwambia huyu mtoto wako hapa mama, fanya aende, nitakuja nife na pressure mimi.
Basi cha msingi wewe twende nyumbani. Ili wewe mwache.
Haya, sema. Umenitia nini?
Hivyo lakini hivyo mpaka niongee vipi ndio utakao nielewe? Mara ngapi nimekwambia ondoka hapa, hutakiwi, rudi kwenu. Unang'ang'ania kwa nini? Lakini unataka kuniletea matatizo.
Unataka niondoke hapa nyumbani kwako na huyo mtoto tumboni namwachia nani?
Okay. Eh?
Hebu sikiliza. Wewe unajua vizuri sana. Haya, niambie, wewe umekuja umejirundika hapa. Kesho na kesho kutwa mdogo wako anakuja. Anajua sasa hii mimba sio ya kwake, ni ya kwako.
Jack.
Haya, tunachomaliza nini?
Oa, sikia. Nimesikia kila kitu. Yaani kila kitu nimesikia kinaga ubaga. Naomba mniambie kinaga ubaga kuhusu hiyo mimba.
Mangu kia Mungu, umesikia vibaya.
Tatizo.
Sijasikia vibaya na masikio yangu nasikia vizuri. Mke wangu naomba niambie kuhusu hiyo mimba, mimba ya nani?
Mimba hiyo ya jini nani?
Ya kwako.
Ni kwangu kweli.
Kabisa unalopoka ya kwako wakati mtu anasubiria kiumbe chake.
Mimba.
Kwa umeamua kunidhalilisha. Umeamua kunivua nguo.
Samani Mungu, samani Mungu, samani. Haki ya Mungu mimi sielewi. Nisielewi kitu, haki ya Mungu, Mungu mimi sielewi.
Brother, wewe una roho gani wewe?
Lo. Huyu mimba.
Kafanyaje wewe? Mimba ya nani hiyo?
Kaizia mwenyewe mimba, mimi mtoto sio kwake. Wa kwako. Wa kwangu mimi mtoto huyo. Ishavumbuluka. Oh, sasa sikiliza shogangu, eti shogangu. Sikiliza mdogo wangu nikwambie. Mimba ya kwangu bana, kitambo tu ndo maana nimekuja hapa kananichukia, ni kwamba tumbo inamchafua.
Sikiza brother, naomba nikwambie kitu kimoja. Nakuchukia. Nakuchukia sio kidogo brother. Cha pili.
Yote umetaka wewe hayo.
Nisikilize basi. Sikiliza nachotaka kukwambia.
Nini?
Nakwambia kitu kimoja. Naomba chukua begi lako uondoke brother.
Wanyakyusa wanasema ngungu ngafu hapa.
Sawa, naomba chukua begi lako uondoke.
Mtoto wangu. Huyu mtoto ni wa kwangu.
Nitafanya kitu ambacho hutakuja kuamini katika maisha yako.
Baridi. Mwanangu fresh.
Chukua begi lako uondoke.
Kwa mwanangu mimi na ndugu nakufa kwa ajili ya mwanamke. Mwanamke alimdumu ni shetani, eti shetani jini, binadamu akala tunda nyoka kammeza.
Ufe tu. Ufe tu.
Mimba. Mimba, unaondoka kila kitu. Mimi nimtie mimba za kutaka mwenyewe kaseme nguvu za kiume. Una nguvu za kiume kweli uongo? Wewe una nguvu za kiume.
Wewe unanitukana?
Una na kutukana je?
Unanitukana? Unanitukana.
Na kuleka.
Nakuchukia wewe mwanamke. Na sikupendi.
Mungu,
Wanashika. Mimi ni mume wako. Mume wako ni brother. Mimi ni mume wako. Yaani
nimesamee Mungu, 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 Mungu,
niache. Sikupendi wewe mwanamke.
Mungu, Mungu, Mungu.